Na nyaraka mama huyu aweze kupata hati yake ili watu wa ardhi waweze kuzigawa hati mbili, na yule aliyehusika kutapeli naye aweze kulipa deni lake kama inavyotakiwa, sio kutumia fedha ya kina mama wanaojibidiisha kutafuta mapato kwa njia halali na hatimaye kulinda familia zao. Sasa leo hii kama tunavyoona, baba ambaye ni mme wa mama aliyemuuzia mama yetu hapa ameshaingia mpaka kwenye ugonjwa wa kuparalyze kwa sababu ya matatizo tu haya ya madalali na baadhi ya watu wengine wanaojipatia fedha kwa njia za utapeli. Kwa ndugu zangu waandishi wa habari, nirudie kuwashukuru tena. Mama yangu mjane, nilikwambia na nimeandika sehemu nikasema, huna haja ya kumjua mtu, serikali una haja ya kumjua Mungu tu. Ukishamfahamu Mungu, Mungu atasimama kwa niaba yako na atakutetea, na sisi kama watumishi wa Mungu kwenye nafasi tulizonazo hizi tutahakikisha kwamba kila mwenye haki anaipata haki yake pasipokuwa na matatizo. Kwa hiyo kesho kama nilivyowaambia, mtakutana naye, anawasubiri saa 2 asubuhi. Alafu Jumatatu watu wangu watawaambia saa ngapi tutakutana hapa kuweza kusikiliza na kutakia kila la heri katika maisha yenu. Lakini mnada ule wala uwe na amani kabisa, kakae kwa amani, wala usiwe na pressure yoyote ile. Wakifanikiwa kukutoa basi na mimi wametoa.
Lakini nashukuru kutokana na vyombo vya habari kwa wameweza kunifikisha kwa baba mkuu wa mkoa huyu, kutokana hasa na serikali yetu hii ya sasa hivi. Mimi naishukuru sana kwa sababu mimi nisingeweza kufika kwa mzee Makonda kumuona mkuu wetu wa mkoa, lakini ni kwa sababu serikali iliyojipanga sasa hivi. Jamani, mimi kwenye TV nimekuwa nikiona na shida zangu za nyuma huku nikasema nitazileta kwa sababu sasa hivi tunasikilizwa. Mi baba nasema asante na kushukuru sana, na vyombo vya habari nasema asante kuweza kuibua uozo. Na hakika sasa hivi naenda kulala kwa amani, kwa sababu nilikuwa silali tangu hiyo Ijumaa. Nilikuwa silali, najua nakwenda wapi na watoto wangu. Lakini sasa hivi namshukuru mkuu wa mkoa amenipa amani, amesema nikae nisiwe na wasiwasi, nikitoka mimi labda yeye au hayupo milele. Kwa nashukuru sana, nasema asante baba, Mungu akuzidishie nguvu pamoja na uongozi wote ulioteuliwa sasa hivi na Mheshimiwa Magufuli. Nasema asante, Mungu akubariki.
Namshukuru Rais Magufuli kwa safu yake ambayo ameiweka katika hii serikali. Kwa kweli ni ambao wanatusikiliza sana wananchi sisi wanyonge. Kwa kweli tumetapeliwa na mimi nimeingia katika hali ngumu sana, mimi pamoja na mume wangu huyu mchungaji Jola Mkaminyonge ameingia kutapeli, na mimi nimepata matatizo mpaka mume wangu amefanyiwa operation. Lakini mkuu wa mkoa ametupokea na ametusikiliza na ametupa amani. Kwa hiyo tunashukuru sana na tunamuombea afya njema na maisha marefu yeye pamoja na uongozi wote wa serikali hii.